Jamii zinazopakana na mabwawa ya Seven Forks sasa zimetakiwa kuhama na kutafuta maeneo mbadala kufuatia hofu ya mabwawa kufurika. Akizungumza baada ya kuzuru mabwawa hayo, katibu katika Wizara ya Kawi Alex Wachira alisema tathmini ya bwawa la Kiambere inaonyesha kuwa huenda likasababisha mafuriko katika kaunti za Garissa na Tana River. Mabwawa ya Masinga, Kindaruma na Gitaru pia yamejaa pomoni kutokana na ongezeko la mvua katika misitu ya Aberdares sawia na Mlima Kenya.
The overflow may lead to a significant increase in river flows and may pose a flood risk. We therefore urge communities living downstream to move to higher ground and avoid the river banks.
It takes about 3 days for the water to get to Garissa. So by tomorrow evening, we are expecting that that water should be in Garissa, and latest by Saturday morning should be in Tana River.